Mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Unavyofahamu ni kwamba kila siku ya Alhamisi tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi kuhusu mjadala wetu wa hii leo, ambapo kwamba taifa limegawanyika hasa katika misingi ya kisiasa ni uchi usiofichika, kipindi kigumu na hatari kwa taifa lolote, na hofu ni kuwa iwapo hali haitathibitiwa mambo huenda yakawa mabaya zaidi taifa linapoingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Tayari tumeona hatua kadhaa zikichukuliwa, mfano kuorodheshwa kwa viongozi wanaokiuka maadili. Lakini kwa kuwa kinyozi hajinyoi, wengi wanatarajia kwamba kipindi kama hiki viongozi wa kidini wangechukua nafasi ya mbele kulielekeza taifa, kuliunganisha taifa na kusaidia katika kusuluhisha mizozo na migogoro ya kisiasa iliyopo. Lakini hilo halijajidhihirisha wakati huu. Je, mbona viongozi wa kidini wamesalia kimya? Je, makali yao bado yapo au wamenyimwa nguvu na siasa na wanasiasa? Leo studioni tuko naye askofu wa kanisa la House of Grace David Mureithi. Vilevile tuko naye padri wa kanisa Katoliki Meru Kinoti Kithuri, na pia tuko naye imamu wa msikiti wa Aksa mtaani Kibra Mahmud Hussein Sebit. Karibuni sana wageni wetu. Naam, na upande wa pili tuko naye Rebecca Muiruri Mulure Beki. Je, katika maisha yako umewahi kutafuta ushauri wa kiongozi wa kidini?
Zubeida, nimewahi mara kadhaa, nimewahi sana sana kwenye ndoa na pia aha.
Naam, ni ushauri?
Ni ushauri?
Naam, nilikuwa nikiuliza ushauri wa aina gani ambao ulitafuta kwa viongozi wa kidini?
Kuna ushauri wa ndoa. Nilipokuwa naingia kwenye ndoa nadhani nilitafuta ushauri wa wachungaji sana pale kanisani, na pia tu katika maisha yangu ya kawaida. Kuna wakati mwingine ambao unahitaji ushauri wa kiongozi wa dini, sio ushauri wa mtu yeyote mwingine, unataka ule ushauri wa kiongozi wa dini. Kwa hivyo nimewahi, labda wewe pia.
Naam. Mimi pia kila wakati unaona saa zile unatatizika, haujui mwelekeo unaostahili kuchukua maishani, unatafuta ushauri wa kiongozi wa kidini. Na ndiposa leo tunauliza, kwani sauti yao imekwenda wapi? Hatuwasikii. Taifa sasa hivi linagawanyika katika misingi ya kisiasa. Je, mbona wamekimya ilhali tulikuwa tukisikia miaka ya nyuma wakisikika sana? Swala hili ndilo tunataka kulijadili hii leo. Wewe upande wako umetuandalia nini?
Asante Zubeida, niko katika kituo cha mabasi cha Lakisama. Sijui kama unajua Lakisama ni wapi. Lakisama na ni karibu na Koja Mosque, ile msikiti wa Koja hapa karibu na Fire Station. Na nitakuwa nikiongea na wakazi wa Lakisama nikiamini hao ndio ambao watakuwa na abiri hizi basi ambazo ziko hapa. Nitakuwa nikiongea nao nijue tu wanafikiria nini kuhusiana na swala hili, na kama kuna yule ushauri ambao taifa linaweza kupata kutoka kwa viongozi wa dini. Na kama kawaida tunakuuliza swali kwenye mtandaoni, unadhani dini ina jukumu la kuelekeza taifa? Je, unadhani dini ina jukumu la kuelekeza taifa? Na kama unadhani lina jukumu, basi ni lipi? Unadhani jukumu la dini ni lipi katika kuelekeza taifa? Tutumie maoni yako kwa nambari 22155 ama kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMururi1 na @KTNNewsKE. Tueleze unafikiria ni jukumu, unadhani jukumu la dini ni lipi katika kuelekeza taifa? Na nitakuwa nikisoma maoni yako. Kwako Zubeida.
Shukran sana Rebecca. Mtazamaji, tungependa kusikia sauti yako kwa sababu sasa hivi hali ilivyo nchini si hali tena. Tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi, wengi sana wana hofu mkubwa sana ikizingatiwa migawanyiko ambayo tunashuhudia nchini sasa hivi. Tumeona hatua kadhaa zikichukuliwa kuambatana na wale ambao wanadhaniwa kuwa waasi wa kisiasa. Tumeona vyama vya kisiasa vikiwaadhibu wale ambao wanaonekana kuwa waasi. Tumeona NCIC imechukua hatua ya kuorodhesha wale ambao wanadaiwa kukiuka maadili. Lakini je, viongozi wa kisiasa wamefanya nini kufikia sasa? Labda nianze nawe Imam, umeridhika na kimya ambacho tunakiona sasa hivi kutoka kwa viongozi wa kidini nchini? Je, mbona kuna kimya wakati kama huu taifa linapoelekezwa katika siasa mbaya ambayo inaibua migawanyiko?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu katika kutupatia siha njema na afya na kutufikisha katika jioni ya leo. Mimi upande ya kwangu Naona kwamba kunayo ama kuna uongozi ambao kwamba tuko nao ambao kwamba ni ya uongozi mkuu. Kuna rais, kuna naibu wake na kuna mawaziri na kuna wabunge na kadhalika. Hao ndio viongozi wetu sisi katika nchi. Na siku zote huwa hatuwezi kuruka ama kuvuka mpaka pasina idhini. Sisi huwa tunafuata wale viongozi wetu wakuu, lakini kwa sababu imetokea tayari iliyotokea, hasa inakuwa ni jukumu ya sisi kama viongozi wa dini kuingilia kati na kuelekeza, kwa sababu viongozi ni wanadamu na pia mara nyingine hukosea. Sasa ikifikia katika hali hii, basi sisi viongozi wa dini tutaingia kati ili tuweze kuelekeza naam katika njia ambayo kwamba ni nzuri zaidi.
Na tuvuke katika kaunti ya Meru. Padri, tunapoangalia hali ilivyo nchini na vile ambavyo tumetangulia kwa kusema, unaona NCIC wamechukua jukumu lao, tunaona vyama vya siasa vimechukua jukumu lao. Kufikia sasa, hadi tangu wakati tulipoanza kuona migawanyiko hii ambayo tunashuhudia katika ulingo wa siasa, kama viongozi wa kidini mmefanya nini kufikia sasa?
Asante sana. Kama ulivyosema, naitwa Father Kinoti, daktari anafunza Meru University. Na kama ulivyosema, tunaona kama kanisa imekimya, lakini si kweli. Kanisa haijakaa kimya. Ni kwamba kutokana na ule uhusiano unakuweko kati ya kanisa na serikali, kanisa inakuwa na mpangilio wao kwa njia ile inawazungumza. Kama Kenya inazungumza kupitia kwa KCCB ambao wameshatoa maoni yao kuhusu hali ya sasa ya siasa. Kama tukiona barua walioandika mwezi 2 iliyopita, maaskofu wametuongoza katika kanisa Katoliki na pia viongozi wengine wa dini wanazungumza. Pengine ni wakati tulioko watu hawasikizi sana, wanafurahia kuwa na viongozi wa kiserikali, nao ni haki yao na ni vizuri. Na hivyo basi kusikiza maneno yanayotoka kwa kanisa inachukua muda, lakini kanisa imechukua msimamo kwa mambo kadha katika maisha ya Wakenya, imetupea mwelekeo, imetuongoza kama vile BBI tumefunzwa tukaambiwa tuisome, na vile vile waskofu wakatuambia kwamba kuna mambo ambayo yanahitajika kufanyika. Kwanza waskofu wakatuambia tumepoteza ile moyo ulikuweko katika handshake na ile siasa imeenda upande mwingine, turudi pale reconciliation and building one nation. So they have spoken. Wakatuambia tena kuna corruption, ufisadi ambao unaendelea. Je, tungechukua muda ku bring down corruption would be also be helpful. Vile vile wakatuambia pengine tunatenda mambo ambayo yatatuletea high costs katika life, Kenyan finances. Should we think about it? They didn't tell us to either to support or not to support. What they did is to point out the things that we need to be reflecting with, and particularly the spirit of handshake, where we need to go back to the original idea.
Asante Padri, tutakuwa tukirudi kwako baadaye kwa sababu tunataka kujua sauti yenu au jukumu lenu katika kusuluhisha baadhi ya migogoro iliyopo sasa hivi itakuwa ni ipi. Lakini nirudi kwako Imam kabla ya kwenda kwake Askofu Mureithi. Tunakumbuka mwaka 2007 hali ambayo ilishuhudiwa, kivumbi cha siasa ambacho kilishuhudiwa wakati huo. Viongozi wa siasa ama wa kidini walichukua nafasi mstari wa mbele kuweza kutangamanisha taifa, kuweza kuunganisha taifa, kuweza kuhubiri masuala ya amani na nchi nzima ilisikiza. Je, sasa hivi kwamba vile ambavyo padri amesema labda ni watu hawasikizi, kwamba tumefikia kiwango ambapo inaonekana kwamba ni watu hawasikizi, huenda kuna pengo mahali, kuna tatizo mahali.
Naam, tunavyoangalia hali inavyokuwa katika nchi yetu hasa hii ya Kenya, ni kuwa watu huangalia sehemu ambayo kwamba kuna cheche kali. Sasa hivi wanaoshughulikiwa sana kwa kusikizwa ni wanasiasa, ndio wako kwenye trend, wanaangaliwa na wengi, wanasikizwa na wengi. Kwa hiyo wanapata ikifikia labda joto ikiwa kali, bila shaka naam, watarudi katika kuangalia labda uelekezi ya viongozi wa dini wanasemaje. Lakini kwa sasa Wanashughulika sana na wanasiasa, na ndio wanapata ikishakuwa joto mkali basi yani viongozi wa dini wataingilia kati na wataweza kutoa mwelekeo wao.
Padri, nirudi kwako kwa sababu ndio umetueleza kwamba mmekuwa mkizungumza, labda huenda watu hawawasikizi, lakini tunapoangalia miaka ya nyuma, kama kuna watu ambao walikuwa wanaheshimika sana, si kwamba tunasema kwamba viongozi wa kidini hawaheshimiki sasa, lakini kuna ile nafasi ambao walikuwa wameshikilia kwamba tukihitaji ushauri wa kisiasa tunawakimbilia viongozi wa kidini. Tukiona kiongozi anaona kwamba hajui aelekeze vipi taifa, anakimbia kwa viongozi wa kidini. Je, sasa hivi hilo pia linafanyika? Wanakuja kwenu kutafuta ushauri, na wanapokuja kutafuta ushauri kutoka kwenu, mnapowashauri wanasikiza na kutimiza kile ambacho mnasema, na wanapozungumza matamshi ya chuki ambayo mara nyingi tunaona yanazungumzwa hata kanisani au katika majengo ya kidini, tunaona kwamba wanazungumza vile wanataka na kushabikiwa. Je, wanakuja kwenu kwa ushauri, mnapowashauri wanasikiza, na wanapokosea mnawakomesha?
Asante sana tena. Ni kweli viongozi wa serikali wanakuja kwetu, na pia sio hata kuja tu, ukumbuke pia ni Wakristo, wanakaa kwa kanisa, wanaenda kwa mosque, wako kila pahali na ni marafiki wetu, wanasaidia kanisa kujenga na kila kitu. So we are always with them and we speak to them. They also ask, what do I do here and there? Na vile unavyosema inakaa kama kwamba kanisa inazungumza sio kama vile ilivyokuwa hapo awali wakati wa Archbishop Ndingi, Muge. Those days, it looks like the voice of the church was loud and clear and everybody heard it. But remember, every generation has its own challenges and they are addressed differently.
Padri, naomba tafadhali tumia lugha ya Kiswahili, naomba tafadhali.
So, sawa. So, unaona wakati huu wetu changamoto ile tuko nayo iko tofauti kidogo na wakati ule wa kina Archbishop Ndingi nao wengine ilikuwa tofauti. Wakati ule kulikuwa na kiongozi ambaye alikandamiza nchi. Wakati huu ijapokuwa kuna shinda hapa na pale, uongozi uliopo ni uongozi unaosikiza, unahusisha watu wengine, unazungumza na viongozi wengine hata kama kuna shinda ili na lile lingine. Hivyo basi, kama kiongozi wa kanisa haingekuwa vizuri kusema kwa sauti inayoonyesha kama kwamba wale wa viongozi ni wenye dhambi ama ambao hawajui wanafanya nini, wanakandamiza nchi, kwa sababu hatujafika hapo. Kwa hivyo sehemu ambayo kanisa inazungumza kwa sasa inaendanisha na yale matokeo yako hapo sasa. Ingezungumza kwa sauti kali, kwa mwongozo mkali, basi pengine tungekuwa tunaambia wananchi hawa ni viongozi wabaya, na hawako vibaya vile saa ingine tunataka kufikiria na saa ingine tunataka kusema. Ni viongozi ambao wanaoketi na kanisa, wanaketi na viongozi wengine, tunasikiza, ijapokuwa kuna tofauti kati yao katika mwelekeo huu ama ule mwingine, na saa ingine inafika pahali ambapo hata vita vinatokea kama vile tuliona kule Keno na kwingine kule Kisii. Hivyo basi hata kama iko hapo bado kanisa inazungumza, lakini
Naam. Niende kwake Askofu Mureithi pia nipate kusikia kauli yake kuambatana na swala hili. Askofu, wengi wanapoangalia wanasema kanisa au dini sasa hivi viongozi wa kidini ni kana kwamba wamegawanyika, na ndiposa tunaona kuwa hawawezi kuzungumza na sauti moja, sauti ambayo inakuwa ni ya kutoa mwelekeo na sauti ambayo ni ya kusikizwa. Pia wengine wanasema ni kana kwamba viongozi wa kidini sasa hivi wameshikwa mateka na viongozi wa kisiasa, hivi kwamba wamenyimwa sauti na wamenyimwa ile nafasi waliokuwa nayo katika kutoa mwelekeo hasa kuhusu masuala ya maadili katika jamii. Ni kweli?
Kwanza wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa nafasi hii ya kuja kuongea kuhusu kanisa. Nataka kukubaliana na Father Dr. Kinoti kwamba kanisa linaongea, wanasiasa wanakuja kwa kanisa, viongozi wa kanisa wanaenda kukutana na wanasiasa, mikutano inaendelea kila siku. Ile kitu imebadilika ni vile imesemekana ni strategy imebadilika.
Strategy ya zamani huko 19 siku ya Moi na kwenda kwa streets na kwenda kupigwa kwa streets na rungu na kutupiwa tear gas, hiyo size fanya kazi. Kwa hivyo vile watu wanafanya siku hizi ni kukutana kwa meza na kuongea na kuzungumza na kuexchange ideas, na hiyo ndio ile kitu imekuwa ikiendelea zaidi. Lakini unajua vita za mchana ndo zinaonekana, lakini vita za usiku hazionekani, lakini bado ni vita. Kwa hivyo kama kanisa imebadilisha strategy, si kusema ati waongei, wanaongea sana. Na nataka kuzidi kusema kwamba kanisa bado ndiyo chumvi na kanisa bado ndio mwangaza wa dunia. Kwa hivyo mambo ya kusema ati wanasiasa wanakuja kanisani na wanatoa mchango, si kusema ati pastors ama mabishops wamekuwa compromised. Hapana, vile imesemekana pia hao ni Wakristo, wako na kila right ya kuja kanisani na kutoa mchango yao na kuabudu Mungu, na sacrifices na offerings ni njia ya kuabudu Mungu, na hatuwezi tukasema kwamba wanasiasa hawafai kutoa, na wakitoa ni makosa, na wakitoa pastor amekuwa compromised. Kwa hivyo wacha tusikuwe wakali sana kwa wanasiasa, kwa sababu wanakuja kuomba Mungu na kwa sababu wanakuja kutoa sadaka zao kama kila mtu yoyote ambaye anatoa sadaka zao. So hivyo ndio ningependa kusema, lakini kusema kwamba strategy imebadilika, si strategy ya kwenda demonstrations, si strategy ya kwenda kutupa mawe, si strategy ya kwenda kupigana na polisi kama siku ya kina Muge na kina Njoya. Sasa strategy ni kukaa kwa meza na kuzungumza na kuja na majadiliano ambayo italeta suluhu kwa shida ambaye Kenya inajipata nayo na kanisa inajipata nayo.
Asante Askofu, nitakuwa nikirudi kwako kwa sababu baadhi ya wale ambao umewataja ni wale ambao walifika, walitumia njia zote kupigania hii demokrasia. Je, mikutano hii ya kuketi katika meza na kuzungumza kweli inazaa matunda? Tunarudi kwako muda usio kwa mrefu. Namuona upande wa pili Rebecca yuko upande wa pili na wale ambao wanataka kuzungumza nao. Rebecca, unazungumza na kina nani na wanasema nini?
Asante Zubeda, kama nilivyokueleza niko katika stage ya Lakisama na nikakuuliza kama unajua mahali Lakisama iko. Kwa hivyo utanieleza baadaye. Nitakuwa nikiongea na wakazi. Nieleze jina lako?
Naitwa Dennis Onditi.
Dennis. Dennis, unadhani jukumu la dini ni lipi katika kuelekeza taifa?
Inafaa wao ndio watoe mwelekeo ya taifa, hasa kama wakati huu naona tuko wakati mgumu yenye kuna joto la kisiasa nchini. Sasa inafaa wasaidie kwa maombi, kwa maombi. Yes.
Kuna maombi, kuna yale maombi, na ukiangalia zile siku za kitambo kidogo, kuna wale viongozi wa dini ambao walikuwa wanatoa ule ushauri, lakini hivi sasa hatuoni wakitoa ushauri sana kama vile walivyokuwa wakitoa siku za pale kitambo. Unafikiria nini ambacho wanaweza fanya wakati huu?
Shida yenye iko wakati huu wa viongozi wa dini pia wanapenda pesa, na mambo ya pesa ndio inaharibu kila kitu. Ndio labda saa zingine wanaitwa na hao wakubwa, alafu wakipewa kitu hawawezi toa msimamo. Hiyo ndio shida tuko nayo wakati huu. Sio kama kitambo walikuwa wanatoa mwelekeo mzuri na wakiwa na msimamo yao. Yes.
Unajua wanasema kanisa, nadhani Biblia inasema kanisa ni sisi, sio wale viongozi peke yake. Kwa hivyo wewe ni wa dini ipi?
Oh, mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kwa hivyo wewe kama kanisa, nikuite hivyo, wewe kama kanisa unaona uko na ule ushawishi wa kutoa mwelekeo kwa nchi hii.
Yes, ni tu mi naomba tu Mungu atupatie mwelekeo mzuri. Hiyo tu ndio naweza sema ninafanya.
Kwa hivyo waongeze maombi. Umesema waongeze maombi.
Yes.
Asante.
Kila mtu aongeze maombi.
Naomba kuongea na mwingine mmoja. Nani mwingine? Nieleze jina lako, songea hapa hivi. Jina lako?
Mi naitwa Daniel Omondi.
Daniel Omondi. Unadhani dini ina jukumu lipi katika kuelekeza taifa?
Okay, dini ya saa hii hizi makanisa kubwa kubwa zimeingia kwa mambo ya pesa, so hazina jinsi vile zinaweza kuelekeza nchi ikiwa inaenda kombo. Yes, so
Ambapo unasema kwa hivyo ni pesa peke yake, lakini kifikiria wanatoa bado ule ushauri. Ungesemaje kuhusu ushauri ambao bado tunaendelea? Kuna wale ambao bado wanatoa ushauri, ungesemaje kuhusiana na hilo?
umejua ushauri kwa kanisa saa hii wakitoa, wanatoa ushauri kuegemea upande ambayo wana support kwa mambo ya kisiasa. Wanatoa, mtu akitoa ushauri akikuja kutoa, akienda hata kwa president, anaenda akiangalia kabila yake, anaenda akitetea kabila yake Fanya hivi na hivi juu mtu wetu ako hivi na hivi. So sioni kama anaweza patia nchi mashauri makubwa juu viongozi wetu wa kanisa wamesha kuwa, yani wamewacha mambo ya maombi wakaingia kwa mambo ya ufisadi. Yes.
Asante Omondi kwa maoni yako. Hayo ni maoni yako. Karibia hapa hivi, unaitwa nani?
Naitwa Victor Ochieng.
Victor Ochieng. Victor, unafikiria kanisa limefanya jukumu lake kama ile inasema kama ile voice of reason katika kuelekeza nchi hii?
Hapana, siku hizi kanisa hajafanya hiyo maneno. Juu kitambo walikuwa naitwana, walikuwa naitwa State House waende wakaombea watu huko, lakini saa hii watu wa kanisa wanaangalia maneno ya pesa, wakienda mahali wanataka tu pesa. Sasa saa hii hawezi leta maelekeo mzuri katika hii nchi, yeah.
Kweli unaona kama ni pesa peke yake? Hakuna bado ile, kuna wale ambao bado wanahubiri neno la Mungu, kama ni kwenye misikiti bado kuna wale ambao kabisa utaona wanaenda kuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unasema ila other than pesa, unaona nini kingine ambacho kimezuia labda hawa viongozi wa dini kupatiana ushauri ufaao?
Okay, watu wa kanisa ndio wanafaa watupe maelekeo mzuri kuendelea mbele na hii nchi. Kama saa hii tuko na BBI. Hii maneno ya BBI saa hii kama watu wa kanisa wajatuambia nini tunafaa tufanye na nini na nini tuendelee mbele. Lakini hata kama ni hivyo, tuseme maneno ya kanisa na watu, kanisa ni moyo ya Mungu, mtu ndo anajua ni nini anaomba, lakini si pesa peke yake. Lakini mali watu wako lazima tuangalie vitu zingine. Wao ni watu wa kanisa, ndio wanafaa tuambie the way forward. Yeah.
Asante sana Omondi. Ndio tuongee na wa mwisho hapa.
Haya.
Jina lako?
Mimi oh.
Wapi mask? Mambo, valia mask.
Si mbaya pia ukiniona kwa TV kama sina mask. Sasa maybe
Valia valia kwa haraka.
hata Raila havai mask kwa na Ruto.
Hapana. Aya, tuongee. Tueleze jina lako.
Mimi naitwa Peter.
Peter, unafikiria jukumu la kanisa ni lipi katika kutoa mwelekeo nchini?
Yeah. Kanisa wamekosa mwelekeo kwanza, especially hii religion zetu za Kenya hizi mingi. Wamekosa mwelekeo. First of all, kanisa wamekosa mwelekeo kwa nini? Wamechukua politician wakaweka mbele kushinda hata wafuasi wao. Unapata pastor anawacha kuombea wafuasi wake akaombea politician mmoja, anawacha watu so tatu nje. Unaona? Hao wakubali wamekosa mwelekeo juu hata saa hii hakuna pali kanisa inapeleka watu kwa maisha. Watu wanaishi tu maisha ya poverty kila siku, hawaambii watu kitu inaweza wasaidia kwa maisha. Watu wanapigana 207, watu wamepigana makanisa kama wamerudisha mkono kwa mambavu. Unaona? Saa hii wao kila saa wanafuata tu politician. Kuombea watu, kuweka watu line kwa kanisa, hakuna pali kanisa inafanya ina participate. Lakini ambie politician ati anaenda kuombea Uhuru Park, utapata archbishop wote wa Kenya wamekuja kuombea mtu. Unaona? Lakini wewe ukisema uombee kwanza, unaambiwa wewe una kitu. Simama pale kando, mambo yake itasikika baadaye. So nilikuwa naambia watu wa kanisa, si ati tuwapendi, tunawapenda, tunajua ni watu mafadha zetu, wa pull up their socks, wajue kuna mwananchi ana shida hapa nje, ana need help yake kila siku. Unaona? Same na tu politician. Politician sasa watakuja kukutembelea sasa anataka kura yako. Sasa hapa kuna mayouth wako na njaa wengi sana, wanatafuta living. Politician hawezi kuja hata kuambia the way forward vile sasa mnataka hapa, sasa nataka mkae hivi na hivi na hivi. Politician ile kitu atamleta hapa ni siku ile election iko karibu kama kesho hivi, utampata amekuja na Range Rover baridi, amekuja hapa mtaani, ni aje wasee, nichagueni mimi nitawapatia nini? Sasa hizo ni maisha gani tunaishi kwa hii dunia? Tunaishi maisha ingine, tunaendelesha tu maskini katikati yetu, baada hatufikirie vile tunajiendelesha. Politician analipwa pesa mingi, 1 million yote na allowance juu, na Wakenya wanaumia hapa nje bila kula.
Asante Peter. Basi Zubeida, umesikia Wakenya wanasema kidogo matumaini yameenda chini kwa dini na zile zinaitwa religious institutions, zile dini ambazo tuko nazo. Basi naamini ya kwamba leo basi tutapata suluhu, na haya yalikuwa maoni yao. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Rebecca. Ni maoni mazito ambayo natumai viongozi wote ambao tuko nao hapa wa kidini wameweza kuyasikiza, na tutakapomaliza kipindi hiki tutapata mwelekeo, tutapata suluhu, kwa sababu wengi ambao wamezungumza na Rebecca pale mmewasikiza, wanasema kwamba hawaoni ni kama viongozi wa kidini wanatoa mwelekeo inavyostahili, na nitarudi kwao muda usio mrefu waweze kutujibia baadhi ya kauli ambazo zimetolewa pale. Mtazamaji, tunapumzika, tunarudi muda usio mrefu na kusihi usiondoke.
Unatazama Kioo cha Hoja ikiletwa kwako na KCB Bank.
Go ahead is believing to make each day.